Sifu ni wake wa Taala na hali ya kuwa ametukuka. Faddala ulamai, amewaboresha wanazuoni, wajaalahum, na akawajalia wao warathatul anbiyai, warithi wa mitume. Fama warithu anhu, wanazuoni hawakurithi mali kwa mtume, illa alilma nafii, isipokuwa amerithi elimu yenye manufaa, alladhi yanju bihi fi yaumi ljazai, elimu ambayo kwamba itamwokoa mwanadamu katika siku ya malipo. Waqala sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume, Mwenyezi Mungu ashuke rehema na Mwenyezi Mungu juu yake na amani, akrimul ulamaa, wakrimu wanazuoni, fainahum, hakika ya hao wanazuoni, warathatul anbiyai, warithi wa mitume. Faman akramahum, atakayekirimu wanazuoni, faqad akrama Allaha wa rasulahu, basi atakuwa amemkirimu Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hadithi hii inatuhimiza kuwatukuza na kuwathamini wanazuoni. Mtihani mkubwa siku hizi, wanazuoni hawathaminiwi. Ukiwathamini wanazuoni, basi hata pia Mwenyezi Mungu atakuthamini, kwa sababu wanazuoni ndio kiunganishi kati yako wewe na Mwenyezi Mungu. Wanazuoni ndio sababu yako wewe kukufikisha katika hadharatil ilahia. Wao ni wafanyakazi wa Mwenyezi Mungu na dawa Mwenyezi Mungu. Ni wajibu wetu sisi kuwathamini, tusiwaache wakiwa madhalili, ni msiba. Tusijifanye tunampenda sana Mtume alafu warithi wake tukawa tunawadharau. Utasikia maneno maneno, oh, masheha siku hizi wanaombaomba kweli yani. Kisa mtu kaambiwa tu atoe labda mchango wa msikiti au wa madrasa, basi maneno yote haya yatamtoka. Basi masheha ukiamua wajishughulishe na kazi nyingine. Utasikia tena maneno, oh, masheha siku hizi wameacha dawa Mwenyezi Mungu. Tusiwe watu wa kulaumu, tathamini wanazuoni wetu. Wa Allahumma ighfir lilmuallimina wa barik lahum wa atil a'marahum.
Amin.
Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuna kauli zinazotoka kwamba mashehe waombaomba sana, wapenda kwenda kwa wazazi wanaombaomba pesa, wakiwacha zile kazi za kufundisha, mnaambia ah, kuna shehe ameacha kufundisha tena. Kwa hiyo tuwaheshimu hawa wanaotusomeshea watoto wetu.